Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Lysychansk pamoja na Luhansk ni miji ambayo sasa ipo mikononi mwa Rais Vladimir Putin. Ameiteka mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Hivyo mpaka sasa hivi jeshi la Urusi sasa limeshakwisha kutoa mazingira yote hayo na kuweza kusimika ngome yake ambayo haiwezi kuondolewa kwa njia ambayo ni ya kirahisi. Hata hivyo, jeshi la Ukraine mpaka sasa hivi na lenyewe limelazimishwa kuweza kutoka katika mazingira hayo ya miji hiyo miwili, Lysychansk pamoja na Luhansk, kuweza kuelekea sasa katika mazingira ambayo yatakuwa na amani kwake ili kuweza kukwepa mashambulizi ambayo yanaweza akatokea hasa katika jeshi la Urusi. Hivyo Rais Vladimir Putin yeye amezidi kutoa msisitizo mkubwa sana hasa kwa majeshi yake yote ambayo yapo katika mazingira hayo ya Ukraine ya kwamba yazidi kupambana vikali sana kwa kushambulia kwa namna ambayo haijawahi kutokea, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba mji wa Donbas na wenyewe unakuwa katika mateka na hatimaye basi ngome ya Urusi iweze kusimikwa katika mazingira hayo na kuweza kuondoa taharuki yoyote ile ambayo inaweza ikatokea kwa baadaye, hasa kwa kile ambacho kinaitwa shambulizi lolote ile ambalo Ukraine inaweza ikalifanya ili kuweza kuirudisha Donbas kama tu Urusi itakuwa imefanikiwa kuweza kuichukua sehemu hiyo ya Donbas ambayo awali iliweza kufanyiwa mashambulizi, lakini inaonekana Vladimir Putin hajaweza kuridhika na kile ambacho kiliweza kufanyika. Taarifa hii imekujilia kutokana na kile ambacho kimepatikana DW.